Ama kuhusiana jina la Isa Kishki ambalo ndio jina maarufu, ili jina sijajipa
Naam. Allahu Akbar.
mimi, bali watu ndo wamenipa hilo jina baada ya kuona kwamba mazungumzo, ule muonekano, licha muonekano tu mpaka mavazi, wakati mwingine yote nimekopi kwa Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah wa raah.
Ilikuwaje sasa? Naam. Allah. Muonekano. Kishki.
Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni sehemu nimekwenda kutembea, nikakuta umeweka mkanda wake akiwa anazungumzia kuhusikana na kiyama. Ndo mada ya kwanza nimeanza kuishuhudia kwa Sheikh. Siku hiyo alikuwa amevaa kama Msuudi, amevaa kiremba cheupe na kanzu nyeupe.
Mashallah.
Kwa hiyo ile mada iliniathiri sana.
Mashallah.
Sikutoka hapo, nilikaa mpaka mada ikamalizika, mwanzo mpaka mwisho.
Allah.
Mara ya kwanza kumuona Sheikh nilisikia kwamba kuna jambo ambalo limeingia katika moyo wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV, karibu sana katika mahojiano maalum kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam, hususan kwa baadhi ya misikiti ambayo ipo katika wilaya ya Temeke na Ilala. Tumeshuhudia mihadhara kadhaa kwa wiki hii ambayo inaelekea kumalizika ama kumalizika kwa ratiba ya mihadhara hiyo. Ni ugeni ambao ulikuwa chini ya Sheikh Nuruddin Kishki, mhadhiri wa kimataifa ambao umezunguka katika misikiti kadha wa kadha kwa ajili ya kutoa mihadhara pamoja na hutuba mbalimbali. Moja kati ya mashekhe hao na ugeni ambao ulikuwa chini ya Sheikh Nuruddin Kishki ni Sheikh Isa Kishki ambaye tuko naye hapa. Binafsi mimi nitapenda kufahamu mengi sana kutoka kwake ambayo pia wewe mtazamaji yatakupa chachu katika kila ambacho tutaenda kukiangazia. Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Kwema? Mashaallah, tabarakallah. Sheikh, unaweka wanja mashallah.
Naam, alhamdulillah.
Na habibi wako Kishki pia.
Sote tunaweka. Nilipata kusoma baadhi ya hadithi zinazohusiana na masala ya wanja.
Naam.
Nikakuta hadithi ni mukhtalafun fiha, kuhusu hukumu ya hadithi wametofautiana.
Mashallah.
Kuna wale ambao wamezisahihisha hadithi hizo na kuna wale ambao wamezidhoofisha hadithi hizo.
Naam. Mashallah.
Sasa mimi nimekwenda katika upande wale ambazo wameona kwamba hadithi ni sahihi, hazina matatizo hiyo.
Mashallah, shukran sana. Sheikh, karibu sana na uweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu, lakini halikadhalika utujuze unatokea wapi. Sisi tunafahamu ni Burundi, lakini kwa yule ambaye atafika Burundi atakupata maeneo gani? Karibu sana Sheikh.
Kwa majina naitwa Isa Jumaa Shimirimana.
Mashallah. Isa Juma Shibirimana.
Shimirimana.
Mashallah.
Ni mzaliwa wa Bujumbura pale, na mpaka sasa hivi ni mkazi wa pale Bujumbura.
Naam. Mashallah.
Pale Bujumbura kuna maeneo yanaitwa Kinama, pale ndo naishi sasa hivi.
Samahani kidogo Sheikh, kwa hili swali, lakini kila upande ama kila nchi huwa inabeba title ya majina. Ukiangalia Burundi majina mengi sana yanakuwa katika mfumo huu. Shibirimana, Sheikh Zuberi Bizimana.
Hakizimana.
Hii ina maana gani ama ni kitu ambacho kipo katika ada za jamii ya Burundi?
Ni kweli unajua majina yanakuwa aina mbili, kunakuwa na jina la kwanza na jina la pili. Sisi ada yetu nyumbani ni hivyo, na majina kiukweli yana maana nzuri, kuja kusikia yamejengeka kwenye tauhid.
Oh, mashallah.
Na mengi yanaishiwa hivyo. Ukisikia Kizimana, hii maana ya mwisho maana yake ni Mwenyezi Mungu. Kana ukisikia Bizimana, maana al-alim huwa Allah, yani anajua Mungu.
Allahu Akbar.
Sawa. Kuna Harerimana, muumbaji ni Mungu.
Mashallah.
Sawa. Kuna Hakizimana, mponyaji ni Mungu.
Oh.
Yote anarudi kule kule.
Mambo yana maana nzito sana.
Kwani yote anarudi kwa Allah. Ukisikia imana ujue kwamba ndio Mungu huyo.
Mashallah. Mashallah. Shukran sana Sheikh. Sheikh, sisi Khidma TV kuna mambo tunatamani kuyafahamu kutoka kwako. Sheikh Nuruddin Kishki ni mhadhiri wa kimataifa, na ikifikia hatua huwezi amini kuna watu Dar es Salaam hii na Tanzania kwa ujumla na dunia yote kwa ujumla wanatamani ile usuhba na Sheikh Nuruddin Kishki, yani ile angalau aonekane Hata siku moja, wengine hata picha, kupiga picha naye, wengine hata ionekana amekaa naye msikitini kwa pamoja kwenye mhadhara na nini, Sheikh Kishki anamsemea lolote. Shekhe ni miongoni mwa watu ambao mmepata bahati ya kupata istidhafa Sheikh Nuruddin Kishki kutokea Burundi mpaka Tanzania kwa ajili ya kuendesha harakati za kidawa. Ili kwako nalizungumziaje Sheikh?
Kwanza mimi nirejeshe shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Mai ni fursa adhim, tena ni adimu vile vile. Umeona, ni fursa ambayo tumeipata ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu sana.
Allahu Akbar.
Shekhe nilimjua kitambo sana na nilimjua bado mdogo.
Allahu Akbar.
Harakati zake za da'wa zimeanza kunivutia bado mdogo, na sisi walillahi alhamdu da'wa tumeianza mapema sana. Tumeianza da'wa tungali wadogo sana, yani kama faslu rabi' ibtidai ndio tunaanza kujifunza kutoa da'wa na kutoa mauidha.
Dawa. Allahu Akbar.
Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa ni sehemu nimekwenda kutembea, nikakuta umeweka mkanda wake akiwa anazungumzia kuhusikana na kiyama. Ndio mada ya kwanza nimeanza kuishuhudia kwa shekhe. Siku hiyo alikuwa amevaa kama Msuudi, amevaa kiremba cheupe na kanzu nyeupe.
No, mashallah.
Kwa hiyo ile mada iliniathiri sana.
Mashallah.
Sikutoka hapo, nilikaa mpaka mada ikamalizika, mwanzo mpaka mwisho.
Allah.
Mara ya kwanza kumuona shekhe nilisikia kwamba kuna jambo ambalo limeingia katika moyo wangu.
Mara kwanza ulimuona, yaani ulimuona kupitia mkanda na ulimsikiliza kupitia mkanda.
Tabana kwa TV vile zilikuwa zingali hizi CD.
CD, naam naam.
Alikuwa zungumzia kiyama, alizungumza vizuri sana hadi mwenyewe nikapenda.
Allahu.
Basi sasa nyumbani sisi tulikuwa hatujapata hizo CD. Nakumbuka katika ijaza tulipata utla shuleni. Kule nyumbani tuna desturi sisi watoto tukiwa katika utla tunakwenda kutembelea familia kama baba mkubwa, baba mdogo.
Naam.
Sio nimekuwa nimetoka, baba akawa amenunua sasa na yeye ile CD. Kulikuwa kama kuna shughuli za harusi, tumekusanyika familia, ndio baba akanambia kwamba kuna amenunua na kuna mkanda mmoja amenunua wa shekhe mmoja wa Kiarabu anazungumza vizuri sana.
Sheikh wa Kiarabu, naam.
Alipoongea hivyo nikafika nakumbuka si ni yule shekhe nilimwona siku ile. Basi ikawa na shauku na hamu kabisa. Siku hiyo sikukaa tena kwa pale kwa baba mdogo, niliondoka na mzee mpaka nyumbani, na kweli nikakutana ni yeye, sababu alikuwa aliuza mikanda miwili.
Allah.
Mkanda mmoja ulikuwa ni wa ziara yake, alikuwa Kigali, Rwanda pale.
Rwanda, mashallah.
Huyo mkanda mmoja ulikuwa na maudhuu mbili. Maudhuu mmoja alikuwa anazungumzia zile aya mbili za Suratul Laili, Mwenyezi Mungu pale alipozungumza fa amma man a'ta wattaqa saddaqa bil husna.
Naam.
Na mkanda mwingine alikuwa anazungumzia ile hadithi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yote mpaka mwisho. Kwa nikapenda sana. Hapo ndipo nilipoanza sasa kumvutia shekhe, na baada ya hapo nilianza kufuatilia mikanda yake. Lakini kabla ya hapo na shekhe na sahiba wangu mmoja naye vile vile aliwahi kuniletea mkanda, hapana wa Sheikh Kishki, sasa huyu wa Sheikh Abdul Hamid Kishki, ulikuwa ni mkanda wa audio wa kusikia ambao ndani yake umejazana na hutuba za Ijumaa.
Naam. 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 Naam.
Sasa nilipomsikia tena Sheikh Abdul Hamid nikafika naona ala, kumbe Sheikh kuna baadhi ya mambo anayatoa huku.
Oh, mashallah.
Inshallah, basi nikawa nachanganya pote pote.
Allahu akbar. Oh, mashallah.
Kiufupi ni hivyo.
Ndio hivyo. Istidhafa yako unaizungumzaje chini ya Sheikh Nuruddin Kishki baada ya kuwa umeanza kumuona, ulimuona ukiwa kijana kabisa na umesema moyoni kwako tayari kuna kitu kikawa kimeingia, hatimaye leo hii umepata istidhafa ya yule shekhe ambaye ulimuona kwenye runinga, hatimaye leo umetembea naye katika misikiti kadhaa chini ya kwake, ambacho kitu ambacho kuna baadhi ya mashekhe wengi wanakitamani ili iweze kuwa ni brandi kwao pengine, ama kutoka katika daraja. Yaani unajua unapokuwa na mtu fulani katika maisha, watu tayari wanakutizama katika level nyingine. Hiki unakizungumziaje Sheikh?
Walillahi alhamdu wal minna. Jambo hili kama nimetanguliza kusema ni fursa ambayo tulitamani muda mrefu sana. Mimi nilifanya da'wa kwa muda mrefu, lakini mambo haya ya kamera yalikuwa bado.
Na naweza nikasema kidogo, na Allah alikuwa na hikma zake, sababu mwanzoni ukitizama zile dawa za mwanzo mpaka sasa hivi mwenyewe nikikaa nikifuatilia hata zile karatasi nasema la, tulikuwa tunapiga makosa mengi sana.
Naam. Allahu Akbar.
Umeona? Sasa hizi kamera zilikuwa zijachukua. Sheikh naye vile vile alianza kunifahamu kupitia hizi kamera.
Allahu
Baada ya kule nyumbani sasa wameanza kuchukua mihadhara na hutuba za Ijumaa na nini, kwa walikuwa wakimrushia baadhi ya picha.
Akbar.
Kwa muda mrefu alikuja nyumbani mara ya kwanza, nilimuona tu hivyo, lakini tulikuwa tufahamiani kwa sababu hizi zilikuwa zijaja. Sasa hii mara ya pili ziara yake sasa, na tayari mitandao imesharusha kila kona, ndio nilipata fursa ya kuonana na shekhe. Kisha tulizungumza muda mchache sana. Lakini katika mambo ambayo tumezungumza ni mengi sana, nimejifunza kwake shekhe. Yeye mwenyewe akanambia njoo nyumbani tutaongea mengi, ukija nyumbani tutakufunza mengi.
Allah.
Akanisisitiza kabisa nije Dar es Salaam.
Mashallah.
Walillahi alhamdu, mapokezi ya shekhe kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu wenye matendo mazuri ndani yake.
Amin. Amin.
Toka tulipofika mpaka muda huyu, mapokezi mazuri sana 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 na zaidi ya sana kabisa. Tunashukuru kwa Allah, tuna cha kulipa. Najua Mtume alisema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, akikutendeeni mtu mema mlipeni, na kama hamna cha kumlipa mumuombee dua.
Allah.
Kwa sisi hatuna cha kumlipa shekhe zaidi ya kumwombea tu dua. Mwenyezi Mungu ambarikie umri wake na abarikie mambo yake yote kwa ujumla.
Shukran sana Shekhe, kama hutojali kuna maswali mawili ambayo yako mbele hapa, pengine ndo tukahitimisha nayo. Background yako ama historia yako ya kutafuta elimu ikoje na ilikuwaje kutoka kwenye Shekhe Isa Juma la tatu Bishi Birimana ikaja Sheikh Issa Kishki.
Nshimirimana. Nshimirimana.
Historia yako ya kutafuta elimu ikoje, umepita wapi mpaka wapi mpaka leo hii, na kwa nini ikaja Sheikh Issa Kishki?
Kwanza mimi muda mrefu nilisoma upande wa pili. Japokuwa bado mdogo nilisoma kote kote. Elimu ya mwanzo kabisa ya dini nimeanza kusoma katika chuo kimoja pale nyumbani kinajulikana kwa chuo cha Kadiria.
Naam.
Hapo ndipo nilipoanza mlango kabisa wa kutafuta ilmu. Lakini ile haikuwa ni kama maahad ya moja kwa moja watu wanasoma dini, ilikuwa ni wanafunzi wanasoma dini na wanasoma hukuma. Asubuhi mnakuja huku, jioni mnakwenda kule, jioni mkiwa kule, basi hivyo tunabadilishana. Kwa mimi safari ya ilmu nilisoma kote kote. Baada ya kutoka hapo Kadiria tumekwenda katika madrasa inaitwa Madrasa Taqwa, kisha tukaenda katika Madrasa Tauhid, na baada ya kutoka hapo nikaanza kukaa chini ya mashekhe wakubwa wakubwa pale nyumbani. Hapo ndio nilipoanza sasa Allah kunifungulia kuanza kusoma baadhi ya vitabu, tunahitimu hichi, tunamaliza hichi, mpaka sasa hivi tupo katika mrengo wa kutafuta ilmu na kuwajongelea baadhi ya mashekhe wakituelimisha moja mbili tatu katika yale ambayo hatuna.
Mashallah. Mashallah.
Ama kuhusiana jina la Isa Kishki ambalo ndio jina maarufu, ili jina sijajipa
Naam. Allahu Akbar.
mimi, bali watu ndo wamenipa hilo jina baada ya kuona kwamba mazungumzo, ule muonekano, licha muonekano tu mpaka mavazi wakati mwingine yote nimekopi kwa Shekhe Nuruddin Kishki hafidhahullah wa raah.
Ilikuwaje sasa? Naam. Allah. Muonekano. Kishi.
Basi watu walipoona ile ndo wakawa mpaka lile Nshimirimana wakawa wanalitoa tena, hawaliweki.
Wanalitoa.
Ikawa huyu bwana anazungumza kama Kishki, maana Kishki ambaye anafahamika East Africa na nchi ambazo wanazungumza Kiswahili ni shekhe ndo anafahamika.
Kishki. Naam. Ni shekhe, naam.
Sheikh Abdul Hamid Kishki anajulikana kwa wale ambao wanazungumza Kiarabu na pengine wasomi wa dini, lakini kwa maamuma wa China hawamfahamu.
Kiarabu. Naam.
Kwa hiyo ikawa anazungumza kama Kishki Kishki, ikawa hivyo basi, ikawa ni Isa Kishki. Mpaka nyewe waandishi wa habari katika zile nani za hutuba za Ijumaa wakawa wanaondoa ile wanatia Isa Kishki, ikaenda hivyo mpaka ikawa hivyo.
Na Sheikh Isa Kishki, naam. Oh, mashallah.
Basi na mimi nikawa nimeridhia kulikubali na kulipokea kwa sababu ni mtu wa da'wa na ni mtu wa kheri na ni fakhri kwangu, kwa sababu sijafananishwa na waimbaji wa miziki, sijafananishwa na watu waovu, wachezaji wa mpira, bali nimefananishwa na mtu wa da'wa, mtu ambaye mimi namdhania kheri kwamba ni mtu wa kheri vile vile, nikalipokea.
Naam. Naam. Mashallah.
Unajua kuna mshairi alizungumza akasema, tashabbahum in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falah, Sema jifananishe nao, ikiwa kama hautokuwa pamoja nao, hautofanana nao, basi ile kujifananisha na watu wema ni kufaulu.
Mashallah.
Basi nasi tukalipokea hili.
Shukran sana. Sisi tulikuwa tunajua pengine umejiita mwenyewe, kumbe ni watu ndio
Taban watu ndio wameniita sahihi, ndio.
wamekupachika. Ulijihisi vipi pale ambapo watu walipoanza kukuita Issa Kishki? Ulilipokea vipi ili ukizingatia uliokuwa ambaye una mapenzi naye kwa ajili ya Allah na ambaye ulivutiwa naye toka umeangalia kwenye CD yake ndo anaitwa Kishki. Kwa kweli ulilipokeaje ili kwa uzito wake?
Kama nilivyotanguliza kusema, sikupinga hilo na hakuna hata mmoja niliwahi kumkataza hilo.
Naam. Naam.
Taban nimesema ni mtu wa kheri, maadamu ni mtu wa kheri nililipokea kwa uzuri na linifurahisha kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na mapenzi naye, na hasa nimemwona ni mtu simple sana.
Mashaallah. Mashaallah.
Inshallah tukikaa naye tunazungumza naye mengi, mtu simple sana, Mwenyezi Mungu amhifadhi na mlinde.
Shekhe mwenyewe alivyojua kuna watu wamekupa nickname hiyo Issa Kishki, kwake ilikuwaje?
Na yeye huwa ananiita hivyo, mara nyingi ananiita Kishki yani.
Anakuita Kishki. Kwa mashallah, unajua katika jamii shekhe, kuna haya mambo yakosekani, na kwa vitabu vilishaandika mtu kutoa brandi yake kumpatia mwingine na akawa na furaha nayo, sababu pengine kwake yeye kaondoka, huwa si kitu rahisi sana. Yaani leo hii hawa wasanii hawa wakigundua kwamba kuna mtu anatumia jina lake katika kujipatia umaarufu, itakuwa ni vita kubwa sana, na pengine hata anaweza akaenda kushtaki kwenye mamlaka husika, mfano BASATA, kwamba huyu bwana anatumia nembo yangu pengine katika kuendesha mambo yake. Hili kwake Sheikh Kishki alikuwa na shida yote mpaka hivi sasa?
Unajua, ni mimi niseme kwamba kuna utofauti mkubwa baina ya hawa watu wa da'wa na hawa watu wa muziki. Watu wa da'wa wako kwa ajili ya Mungu na wanaifanya hii kazi kwa ajili ya Allah.
Kwa ajili ya Mungu.
Hawataraji malipo kwa watu wala hizi sifa kwa watu, sidhani kwamba ndio lengo lao kubwa sana, bali lengo kubwa ni kutaka ridhaa kwa Allah na Allah tupokelee kwa yale ambayo tunayoyafanya. Hivyo nadhani nikasema si ndio maana shekhe akaliona ni jambo la kawaida, kwa sababu lengo lake kubwa si hilo, bali lengo lake kubwa yeye ni kutaka ridhaa kwa Allah tabaraka wa taala.
Ni dawa. Huwa inatokea kwa baadhi ya mashehe kutohitaji watu wengine kutumia umaarufu wao ama kutumia majina yao. Yaani huyu anakuja kidawa, kwa nini atumie jina langu? Una ujumbe gani kwa watu kama hao?
Ujumbe wangu kwao ni kuwafahamisha kwamba hizi ni kazi za dini, na ikiwa ni kazi za dini tuzifanye kwa ikhlas, ndio tutafaulu. Tukizifanya hizi kazi kwa kutarajia malipo kwa Mungu, hapo ndio tutapata yaliyokuwa mazuri zaidi. Tusifanye hizi kazi kwa kutafuta shuhra, kwa kutafuta ujulikane. Ndiyo tabaan inaweza ukajulikana katika mambo ya kheri, lakini si ndio kipaumbele chako. Sawa, tufanye kazi kwa kumtizama Mwenyezi Mungu, na Allah akikupenda lazima tuna watu vile vile watakupenda.
Naam.
Na hii ilmu ni kuachiana, ni kurithishana. Sawa, wewe ni umesoma leo ni shekhe, lakini vile vile kuna wadogo, kuna watoto wanakuja nyuma.
Naam.
Leo upo, kesho utakuwa haupo. Kwa ni mirathi nzuri ikiwa kama wewe upo lakini kesho utakuwa haupo, ukabakiza mtu, ni athari nzuri. Na hii inaonyesha kwamba dawa yako inafanya kazi, inafika mbali, mpaka kuna baadhi ya watu kidogo wameanza kukuchukua na kukuiga.
Naam.
Unaona, inakuwa ni jambo ambalo naweza nikawashauri wasiliache hilo, wasilikatae.
Mashallah.
Hata kwa shekhe vile vile nadhani ya kwamba na yeye alipokea kwa sababu na yeye ni amekopi vile vile.
Naam. Kope.
Hata yeye mwenyewe anazungumza katika mihadhara yake, alikopi kwa Sheikh Abdul Hamid, basi watu wakawa wamemuita Abdul Hamid Kishki.
Naam.
Kwa haoni taabu hiyo kwa wengine, kwa sababu na yeye amelichukua kutoka kwa mwingine.
Mashallah. Mashallah.
Naam,
Tukizungumzia kama ulivyosema hapo, Sheikh alilichukua kwa Abdul Hamid Kishki na yeye mwenyewe sasa hivi Sheikh Nuruddin Kishki, Sheikh Issa Kishki, watakuja wengine na Sheikh atawapokea na dawa muhimu, dawa isonge mbele.
isonge mbele ndio cha muhimu.
Sheikh Nuruddin Kishki sasa hivi sisi tukimtaja ni muhadhiri wa kimataifa. Kwako wewe lazima kila kitu kiwe kina mikakati Sheikh.
Mambo mengi sana Waislamu nyuma tulifeli kwa sababu ya kutokuwa na mikakati. Tunafahamu Sheikh Nuruddin Kishki isingekuwa rahisi Afrika na dunia nzima kila anayezungumza Kiswahili kumfahamu endapo kusingekuwa na mikakati thabiti. Kwako wewe, kwa upande wako, Sheikh Nuruddin Kishki sasa hivi tunamuita mhadhiri wa kimataifa. Maana yake kulingana na ile dawa anayoifanya imefika kila pembe ya dunia, kwa yule anayezungumza Kiswahili anamfahamu Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa upande wako ungetamani siku moja Issa Kishki mhadhiri wa kimataifa, kwa sababu hata katika dini yetu kumhusudu mtu kwa uzuri na kumwombea Mungu amzidishie zaidi ya pale na mimi anifikishe pale inaruhusiwa. Kwa upande wako hili lipoje na mikakati uliyoiweka?
Nadhani jambo la kuinuliwa ni taufiki ya Allah.
Allahu Akbar.
Allah akikupa taufiki lazima tu utapanda.
Allah.
Sawa, mtu kuwa mpaka ulimwengu mzima ukufahamu na ukujue, sio kwamba una ilmu kubwa zaidi kuliko wengine, au si kwamba wewe ni mcha Mungu sana kuliko wengine.
Naam. Sana, naam.
Ni Allah tu anakuwa anataka yeye kwa mapenzi yake kutaka iwe hivyo, sababu hata ukitizama wako maulama wakubwa ambao dunia inawafahamu, sawa, kina Sheikh Al-Albani, kina Imamu Shafi'i, hawa na wao vile vile wana walimu, hawakujisomeshwa, walisomeshwa, lakini walimu zao hawafahamiki kama wanavyofahamika wao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa Allah tu akitaka kukupa taufiki ya kuinuliwa, unainuliwa. Walillahi alhamdu. Hata sasa hivi ndio ile tumesema mwanzoni tulikuwa hivyo, tumeanza wachanga, lakini sasa hivi alhamdulillah hata nyumbani kule dawa inafanya kazi na kila mtu anaijua.
Naam.
Huenda unajua anaanza hatua moja mbili tatu, huenda na huko kwa taufiki ya Mungu inaweza ikafikia inshallah.
Allahumma amin. Shukran sana. Kwa kumalizia, ujumbe kwa Sheikh Nuruddin Kishki na madai kwa ujumla, lakini kwa ufupi sana, hali ya jamii ya Waislamu wa Burundi ipoje? Kwa sababu wewe ni daia, unazunguka sana Burundi, unafanya harakati za dawa. Hali ya Waislamu wa Burundi ikoje na ukilinganisha na hali ya Waislamu wa Tanzania?
Katika jambo ambalo nimejifunza miongoni mwa mambo mengi ambayo nimejifunza kwenye hii ziara, kwanza lillahi alhamdu, Uislamu wa nyumbani kidogo tukingaliki na ile sunna.
Naam.
Mambo ya uzushi si mengi sana, tofauti na huku. Ile mmoja nimeliona nyumbani kidogo tungali na ule mwamko.
Naam.
Alafu kitu kingine, watu wa nyumbani ni watu ambao wanaipenda dini sana. Sawa, nikisema wanaipenda dini hasa kina mama.
Masha.
Hapa nimesikia shekhe anasema muhadhara kina mama unafanyika limoja kwa mwezi.
Naam.
Sasa kule kwetu ni kila wiki mihadhara kina mama inafanyika, wanakusanyika kwa ajili ya da'wa na nini. Umeona?
Masha Allah. Naam.
Kwa ile moja ambalo nimeliona kule kidogo kuna mwamko. Alafu ukichukulia mara nyingi huku kwenu ndo kuna haribu kule, sababu wale wanakopi sana vya huku, hata waimbaji wa muziki huwa ndo wanaharibu kule sana.
Vya huku.
Umeona?
Naam.
Sasa kidogo alhamdulillah Uislamu wa nyumbani hauko chini kivile, ila kidogo nimeona alhamdulillah nyumbani kwa upande huyo tupo juu, isipokuwa labda kwa upande wa kimaendeleo hiyo ndo kidogo nyie mmetuzidi, mmepiga hatua.
Sawa sawa. Masha Allah. Allahu Akbar. Shukran sana.
Lakini
Kwa kumalizia, upi ujumbe wako kwa sahiba wako Sheikh Nuruddin Kishki? Lakini halikadhalika utamalizia kwa nasaha zako kwa mashehe wengine wa Tanzania kulingana na vile ambavyo umeiona Tanzania.
ujumbe wangu kwa shekhe namwambia kwamba ninampenda sana kwa ajili ya Mungu, nampenda sana kwa ajili ya Allah, na namuomba vile vile Mwenyezi Mungu atukutanishe naye katika pepo ya Firdausi pamoja na kipenzi chetu sote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ama ujumbe kwa mashekhe wengine, najua Mwenyezi Mungu alituambia fasiru fil ardh, tembeni katika ardhi, mkitoka mkatembea mtayaona mengi.
Naam.
Kwa hiyo dawa isikae sehemu moja kama anavyofanya shekhe, na amezungumza mara ya kwanza, ametupokea hapa akasema anataka alaka baina maduati mbalimbali, tufanye hata misafara mbalimbali, tusiishie hapa, twende hata katika miji mingine. Sawa, hii kutoka na wanadawa wakiwa kitu kimoja itasaidia sana. Unajua kitu kimekuja kuharibu ni mitengano ya watu wa dawa.
Watu wa dawa wamekuwa na chuki, firqa zisizokwisha.
Naam.
Lakini kama wote wangejielewa kwamba sote tunafanya kazi moja na lengo letu ni kutaka kuiokoa jamii kutoka katika hatua kuipeleka katika hatua nyingine, wakashikamana wakawa kitu kimoja, basi kazi ambayo wanaifanya ingelionekana kubwa zaidi kuliko ambayo inaonekana sasa.
Mm. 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 Inshallah. Swali la uchokozi. Kuna siku ulipitia katika hali fulani ukasema ya ret isingeitwa Issa Kishki, Sheikh Issa Kishki,
Halijatokea bado, halijatokea.
alijatokea? Allahu akbar.
Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi kuna jambo, mimi si mzungumzaji sana wala si mwongeaji sana, na ni mara chache sana kuona tunafanya niqash ama mabishano.
Naam. Mm. Mm.
Yapo mengi ambayo tunayapata, lakini ule ukimya wetu unatusaidia.
Allahu akbar.
Naam, ule ukimya wetu unatusaidia.
Mashallah. Sheikh, shukuru sana. Na kuna mengi ya kuyafahamu, kama tutapata wasa tutarudi tena insha Allah na nasaha zako, lakini kwa hivi sasa tupate dua yako kwa jamii ya Kiislamu na kwa sahiba wako Sheikh Nuruddin Kishki na kwa mashekhe wote na kwa Waislamu kwa ujumla.
Asante. Inshallah, nami nashukuru ndugu mtangazaji kwa ujio wako na ziara yako hii.
Naam. Mm.
Nanyi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na akubarikieni kazi zenu hizo, mnafanya kazi kubwa.
Amin. Amin.
Unaona sisi msikitini tunazungumza na watu 100, 200, lakini nyinyi mnafanya kazi mpaka ulimwengu mzima unapata ile risala na ile message.
Mm. Allah.
Kazi yenu nao ni kubwa vile vile.
Amin.
Nanyi Mwenyezi Mungu hayo mnayoyafanya akuwekeeni katika mizani ya matendo yenu mazuri siku ya Kiyama.
Amin. Amin.
Na vile vile namuomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika hii kazi ya dini, atupe ilmu ya manufaa kwa watu, atupe hekima na fahamu katika uwanja huu wa dawa.
Amin. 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 Amin.
Naam.
Shukran sana mtazamaji wa Khidma TV, ni Sheikh Issa Kishki kutokea nchi ya Burundi ambaye kwa hivi sasa yuko katika nchi ya Tanzania kwa ziara maalum kabisa ya kidawa ambayo inaelekea tamati na ambayo tumetoka kuzungumza hapo. Kikubwa zaidi mihadhara yake itakuwa ni mawaidha tosha, na sisi tushaanza kuiposti, lakini hapa tulipenda kupata historia yake na kufahamu kwa nini Sheikh Issa Kishki. Kwa hakika ni fahari kubwa sana kama ilivyo kwake, na hata mimi natamani ningeitwa hivyo Ibrahim Kishki, lakini ndio hivyo, haiwezekani. Sisi wengine wacha tubakie kwenye kamera na kopi za kina Kishki na mashekhe akina Kishki waendelee kuja, ili sisi jukumu letu iwe ni kuwarekodi na kuwafikishia nyinyi Waislamu. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia Khidma TV. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh. Jazakumullahu khair.
Barakallah.
Asante.